Katika kipindi kama hiki ni kipindi ambacho watu wengi huwa wanapanga ama wanaandaa malengo mbalimbali ambayo wangetamani sana baada ya muda fulani waone malengo yao yakitimia. Lakini ubaya ni kwamba si watu wote ambao huwa wanafanikiwa kuyafikia yale malengo ambayo waliyapanga. Sasa katika video nataka niishie na wewe mambo mawili makubwa. Kuna kitu kinaitwa malengo, alafu kuna kitu kinaitwa mifumo. Nitaongelea kuhusu goals and system. Swali, malengo ni nini na mifumo ni nini? Malengo ni vile vitu ambavyo wewe unataka kuvikamilisha baada ya muda fulani. Ama kwa maneno mengine, malengo ni alama ambayo unataka kuiweka. Kwa mfano, inaweza kawa unataka kupunguza uzito wa mwili wako kwa kilo 10 labda, ama unataka mwaka huu una malengo ya kuoa, ama mwaka huu unataka uweke akiba ya shilingi milioni 5, ama mwaka huu una malengo ya kuanzisha biashara, ama mwaka huu una malengo ya kununua kiwanja, ama mwaka huu una malengo ya kuanza kujenga. Hayo yote ni malengo. Kuna aina tatu za malengo. Kuna malengo ya muda mfupi, kuna malengo ya muda wa kati na kuna malengo ya muda mrefu. Na malengo haya yote yanatofautishwa kwa muda tu. Kama utakuwa na malengo ambayo umepanga kuyatimiza kwa muda usiozidi mwaka mmoja, basi utambue kwamba hayo ni malengo ya muda mfupi. Lakini kama una malengo yako na umepanga kuyatimiza kwa muda wa kuanzia miaka 2 mpaka miaka 5, basi malengo yako ni malengo ya muda wa kati. Lakini kama malengo yako umepanga kuyatimiza kuanzia miaka 5 na kuendelea, basi hayo ni malengo ya muda mrefu. Moja kati ya kitu muhimu ambacho unatakiwa kuzingatia katika malengo yako ni muda. Unajua, mwanafunzi anaweza asielewe topic fulani kwa mwaka mzima, lakini kama akisikia kwamba kesho kuna testi na testi hiyo itahusu topic ile ambayo yeye huwa anaiona ngumu, basi anaweza akaisoma topic hiyo kwa usiku mmoja tu na akaielewa na akaenda kuijibia mtihani. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna nguvu ambayo iko katika muda. Unapofahamu malengo yako, unapofahamu muda wa kutimiza yale malengo yako, inakusaidia sana katika kuyafanikisha yale ambayo umepanga wewe kuyapata. Kwa hiyo muda ni kitu muhimu sana. Lakini kitu cha pili cha kuzingatia katika malengo yako ni malengo lazima yawe yameandikwa. Ubongo wa mwanadamu umetengenezwa ama umekaririshwa kwamba jambo lolote ambalo linaandikwa ni jambo muhimu. Nitakupa mfano. Ukienda kwenye semina ama ukihudhuria kikao chochote kile, si kila kitu ambacho unakiandika. Utakuwa na notebook yako unaandika vile vitu muhimu sana. Na mara nyingi vile vitu ambavyo unaviandika ndivyo vitu ambavyo huwa unavikumbuka. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba ubongo umetengenezwa kutafsiri kwamba chochote kinachoandikwa ni kitu muhimu na kinatakiwa kufanyiwa kazi. Kwa hiyo kama unataka kuwa na malengo ambayo unataka kuyafanikisha, basi ni lazima uyaandike chini. Ikiwezekana unakuwa na picha aidha kwenye simu ama kwenye ukuta wako wa vile vitu ambavyo wewe unataka kuvifanikisha. Kama unataka kununua gari, basi unakuwa na picha ya aina ya gari ambayo unaitaka. Maana yake ni kwamba kila siku kunapokucha, ukiamka ukiangalia picha ya vitu ambavyo unataka kuvifanikisha kwa muda fulani, inakuwa ni rahisi wewe kuendelea kuyakumbuka yale malengo yako. Kwa sababu kuna watu huwa wanapanga malengo lakini baada ya miezi miwili wameshasahau hata nini walikuwa wanataka kukifanikisha. Na ndio maana ninapendekeza usome kitabu kimoja kinaitwa 6 Months From Now, miezi 6 kuanzia saizi. Ni kitabu ambacho kitakusaidia kupanga malengo ya miezi 6 na kuyafuatilia kila mwezi, kila wiki, kila siku ili kwamba uweze kuyafanikisha. Kwa hiyo hakikisha unaandika malengo yako. Hakikisha unakuwa hata na picha ya vitu ambavyo unataka kuvifanikisha baada ya muda fulani. Hayo ni malengo. Sasa mifumo ni nini ama system ni nini? System ama mifumo ni zile hatua za kila siku ama ni tabia za kila siku ama ni vitu ambavyo unatakiwa kufanya kila siku ili kwamba uweze kufanikisha malengo yako. Kumbuka topic ya leo ninaongelea kuhusu kwamba uache kutumia malengo na uanze kutumia mifumo. Watu wengi wamejikita zaidi katika kuangalia ama kufocus kwenye malengo na wanaacha kufanya vitu ambavyo vitawasababisha wao kufikia yale malengo yao. Kumbuka, unapokuwa na malengo, malengo yanakupa direction, yanakupa uelekeo wa kule ambako wewe unataka kwenda. Lakini mifumo ama system ndizo zinakusaidia wewe kufika kule ambako unataka kuwa. Kwa mfano, wewe una lengo la kuweka akiba shilingi milioni 5 mpaka kufikia mwezi Disemba. Hilo ni lengo ambalo umekuwa nalo wewe. Mifumo ni hatua ama ni vitu ambavyo unatakiwa kufanya kila mwezi, kila wiki, kila siku ili uweze kufanikisha lile lengo lako ambalo unataka kulifanikisha. Unakuwa unajua kabisa kwa mwezi natakiwa kuweka kiasi fulani, kwa wiki natakiwa niweke kiasi fulani, kwa siku natakiwa niweke fulani, kitu kiasi fulani.
Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama hautoweka hata siku moja, unapunguza uwezekano wa kukamilisha ama kufikia lile lengo lako ulilolifanikisha. Kwa hiyo sasa watu wengi huwa wanajikita zaidi katika kuangalia lengo lile la mwisho, wanaacha kuchukua zile hatua za kila siku ambazo zinawasababishia ama zinawarahisishia wao kufanikisha lile lengo walokuwa nalo. Kwa hiyo acha kutumia malengo, anza kutumia mifumo. Kwa hiyo lengo lolote lilokuwa nalo ni lazima liwe lina hatua ambazo unatakiwa kuzichukua kila siku ili uweze kufanikiwa. Sasa kuna mambo matatu yatakao kurahisishia wewe kufanikisha mifumo yako ili uweze kufikia malengo yako. Kitu cha kwanza, anza kwa kidogo. Una mpango wa kusoma kitabu kwa mwezi mmoja, anza na kidogo. Anza kusoma peji moja leo. Kila siku hakikisha unasoma peji moja. Usiposoma hata siku moja, umepunguza uwezekano wa wewe wa kumaliza kitabu fulani ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo anza na kidogo, start small, sababu kile kidogo unachokifanya kila siku ndicho kinachotengeneza tabia na ndicho kinachokutengenezea uwezekano wa kufikia lile lengo lako. Lakini hatua ya pili, kuwa na mwendelezo katika kitu ambacho unakifanya. Sio unafanya leo kesho ufanye. Kama unasoma kitabu, hakikisha leo unasoma kurasa moja ama kurasa mbili, kesho unasoma kurasa mbili, vivyo hivyo kila siku. Kama unaweka akiba, hakikisha kwamba kila siku unaweka 10,000, kila siku unaweka 10,000. Ina maana kwamba kama hautoweka hata siku moja akiba, maana kwamba kama ulikuwa na lengo la kuweka milioni 2 ama milioni 3 baada ya mwaka, ina maana kwamba unapunguza uwezekano wa wewe kufikia lile lengo lako. Kwa hiyo zingatia sana kuhusu hatua, zingatia sana mifumo kuliko kuanza kuangalia malengo. Malengo yanakupa uelekeo wa kule ambako unataka, lakini mifumo ndio inakufikisha kule ambako wewe unataka. Kama video hii umeipenda, nijulishe hapo chini kwa kulike. Lakini kama kuna maswali ama una maoni yoyote, niambie hapo chini kwenye comment. Lakini kama unajali kuhusu watu wengine, basi share video hii kwa marafiki. Jina langu ni James Atilio, ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, sera na mipango. Tukutane wakati mwingine.